Mmekaa kimya mzungumzi. Msimu uliopita tokea changamoto hiyo hiyo, watu wakafungana.
Lakini mwalimu,
Sikiliza, wakafungana. Wakafungana tukasema wewe na migoli mingi ya penati. Sasa ujiulize, alikuwa na magoli 8 ligi kuu ameondoka. Amebaki mwenye magoli 5 ya penati. Kwa akili ya kawaida maana yake ana goli 1. Huyo ndio mwokozi wao. Na nyinyi waandishi mmekaa kimya. Hamzungumzi, mnaona aibu. Sasa tunamalizia kwa mwisho kwa sababu ni usiku. Tumetangaza rasmi Jumatano tunaenda kufungua ofisi kubwa barani Afrika. Ofisi kubwa, ofisi unajua maana ofisi. Sio kichumba cha store kama ile cha Masaki, sio store ya Masaki.
Ya kisasa.
Ni ofisi. Department zote zinakaa kuna ofisi zake. Lakini mmeambiwa kutakuwa kuna takwimu na historia zitawekwa ukasome mdogo wangu. Ally Kamwe amegusia tu mwaka 47 kuna mtu alipigwa goli 9. Nyie msomi. Sasa hivyo vitu vimewekwa katika documentary. Kingine ukaambia dunia hizi nyaraka za CAF za FIFA mzee. Umeona hii? Huu ni uwanja wa Kaunda mwaka 71 mdogo wangu hajazaliwa. Yanga Africa anacheza hapa katika uwanja wa Kaunda. Kuwa timu ya kwanza katika nchi kuwa na uwanja ni Yanga Africa. Chuma mbili anapigwa hao. Aston Villa anatoka na kuwa bingwa Uingereza mwaka 73. Mazoezi ya kwanza wanafanya Kaunda. Wanaenda shamba la bibi wanatoka moja moja na Yanga Africa. Hiyo ndo Yanga. Nyinyi mmekaa kimya msome historia hizo. Lakini mjue CAF wametoa na hii sasa mkaseme sasa kawaambie dunia. CAF wametoa katika timu 10 bora zilizosajili kutoa fedha nyingi, Yanga Africa yumo. Tafsiri nyepesi. Katika ngozi nyeusi wawili, yani sisi na Mamelodi ndio tumetoa fedha nyingi kusajili wachezaji wakubwa barani Afrika. Simba 20 bora hawamo. Ndio maana tukasema katika nchi hii timu yenye tajiri wa kweli ni Garibu. Yanga wasajili wachezaji 7 msimu uliopita. Nyie waandishi mmekaa kimya msemi. Sisi hatuna tapeli wa mpira. Sisi tuna tajiri wa mpira amewekeza. Tumeambia tuna ofisi, nendeni sasa na kuna ofisi zao. Nenda pale Kariakoo. Pita kama popo hajakunyea. Ofisi juu imekuwa store, godown. Watu hawana ofisi, mnakaa kimya, hamzungumzi waandishi wa habari. Mnavunja heshima na historia ya mpira. Sasa kawaambie wanaume wako on the top. Yoyote atakuja mbele, yoyote ni halali yetu. Hawe mdogo hawe mkubwa, lazima tuna huruma, tunaenda mbele, gumi la shingo, gumi la roho. Hakuna kumsamehe safari. Tunawaambia wananchi ni wazee wote, ni muda mwafaka kupigania timu yenu.
Mwalimu, eti mwalimu,
Niambie mzee.
hata wakijiangusha angusha.
Kaka, mimi nachukia binafsi. Changamoto ndio kubwa binafsi. Nimeona Messi anakuja Benjamin Mkapa anajidondosha kama Dodoma au Kagera. Haiwezekani mpira tucheze, nyinyi tumesajili. Simba wapiga chuma 5 wajidondosha hivi hivi. Kama mna shida kulala mwambie ongea na Garibu. Ana magodoro mpe mlale. Lakini tunataka mpira ni haki. Wewe umesajili, sisi tumesajili, tushindane kwa haki. Asilimia za mpira mchezo asilimia 60 tu. Dakika 60 tu. Sio watoto wajidondoshe, waandishi mnakaa kimya. Amuandiki, amzungumzi, ampigi makelele kwenye maiki zenu.
Mwalimu, mechi inayofuata dhidi ya Tanzania Prisons, tupe neno kuelekea kwenye hiyo mechi. Leo tumeshamaliza.
Sikiliza. Sikiliza, nataka nikwambie kitu kimoja. Prison ni sasa na gobole. Lakini sisi tuna risasi.
Okay.
Prison hata cha rangi kuiona. Tunaenda kuweka historia. Ni birthday yetu. Kwanza sio prison, anakuja mashujaa.
Yes, anaanza
Si mashujaa anakuja? Si alidhulumiwa kule mtu anapewa penalti ya mchongo. Atakuja kwenye Balesa watano. Atatuambia kwa nini umemsumbua mai wetu. Lazima tuambie. Hapa atakuja Benjamin, atakuja hapa Balesa watano. Prison takuja naye. Tutamwambia kazi ya polisi, wewe kazi ya prison kushika wafungwa, sio sisi. Tutamshughulikia kweli kweli. Ndio mwisho wa kuambia prison tutaweza kushusha daraja. Kumbuka Mwaka nesi kama 99 Prison anakuwa bingwa wa kombe la Muungano. Haitudhulumu sisi. Nyinyi hamjui. Tuna kisasi nache Prison, Mashujaa tuna kisasi nache. Mashujaa kwa sababu tu alimsumbua mai wetu. Ni lazima tumshughulikie. Hiyo ionekane katika nchi hii. Mwanaume ni mmoja. Giant ni mmoja bani Afrika. Tanzania Giant ni mmoja tu, Yanga Sports Club mdogo wangu. Hawa wengine ni second club.
Mwalimu, si ngoja tukuache ukapumzike.
Kawaambie huyo ndo Ghalib tajiri wa mpira.
Basi sawa.
Dasit Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa kina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Bwawani Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya juu.